Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba hawa madereva wa bodaboda kwa kweli ni shughuli kubwa kuwasimamia. Sheria hairuhusu kuovertake kushoto, lakini ukiangalia wote utadhani wanachuo walichojifunza, ambapo wamefundishwa kuovertake kushoto. Nafahamu kwa nini wanafanya hivyo. Wanafanya hivyo kwa sababu kuovertake kulia wanakuwa kati ya gari nyingine na gari nyingine, si salama zaidi kwao. Lakini madereva wa magari ukiovertakiwa kushoto sio rahisi, jicho lako linakuwa kulia zaidi. Ni rahisi kama unaenda kushoto ukaingia bila kutizama. Ndio ajali nyingi zinatokea kwa sababu hiyo. Mheshimiwa Spika, niseme tu bado tuna kazi kubwa, na mimi niwaagize tu jeshi la polisi kitengo cha trafiki kuhakikisha kwamba madarasa yanafanyika, kuhakikisha tunatoa elimu, kwa sababu watu hawa tunawahitaji na wengi kweli. Mheshimiwa Spika, kuna graduates wanaendesha bodaboda, kuna watu wana masters wanaendesha bodaboda. Kwa hiyo si industry ya kuidharau, ni industry inayofanywa na watu wanapata riziki yao, lakini tuwaombe sana kwamba wazingatie sheria kwa sababu wanazifahamu, lakini wanafanya kusudi. Na jeshi la polisi upande wa trafiki wahakikishe wanatoa elimu kama tunavyofanya katika utoaji wa elimu wa usalama barabarani kwenye vituo vya bodaboda, wafundishwe namna ya kutumia chombo cha moto. Mheshimiwa Spika, jambo hili nadhani liwe concern ya sisi sote, kwa sababu kundi hili ni kubwa, askari wetu ni wachache, hawezi wakafanya kwa kila mahala. Matajiri wa hizi bodaboda, Mheshimiwa Spika, wako na humu ndani. Kila mmoja akitekeleza wajibu wake, tunaweza angalau kupunguza vifo vya hawa vijana. Nguvu kazi kubwa ya taifa inapotea. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Yaani mbunge unamiliki bodaboda? Napiga marufuku kabisa. Tuachie vijana. Mheshimiwa Waziri, niliwahi kusafiri miaka ya nyuma nikaenda Singapore. Nchi za Asia wanatumia pikipiki zaidi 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 kuliko hata sisi kwa kiwango kikubwa sana. Lakini hawana hizi fujo tulizo nazo. Sasa pale Singapore nikauliza hapa vipi? Nikagundua kitu kimoja. Kule haya makosa madogo madogo ya bodaboda, amecross, amefanya nini? Askari wale wana viboko, wanachapa pale pale. Alafu kesi imeisha, hamna haja kukusanya mapikipiki vituoni. Taandikwa pale pale, kesi imeisha, anaendelea na safari na shughuli zake pale pale. Vitu vingine na ni ujana, yani vinataka hatua pale pale, alafu mmemalizana pale pale. Zidi kuangalia haya mambo. Ni kweli kabisa, ni practical na wanafanya. Na wenzetu ni nchi iliyoendelea na imemaliza kabisa haya matatizo kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hii ya kukusanya pikipiki kurundika kituoni miezi 6, miezi mingapi, tuliangalie.
Na Mheshimiwa Spika, uteuzi wa makamu wa rais na uteuzi wangu umeonesha Mheshimiwa Rais ana imani kubwa sana na Wanayanga. Anasema nirudie, inaonesha uteuzi wa Mheshimiwa makamu wa rais na uteuzi wa waziri wa fedha unaonesha Mheshimiwa Rais ana imani kubwa sana na Wanayanga, hasa ukizingatia historia ya ukombozi wa taifa hili. Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, una nusu saa tu ya kuwasilisha.